Kigoma nacheza mchiriku mdumange baikoko muheza.
Ekechibuku rubisi ya mambege tapendeza mtosi keka machalari hapo mzee umeshaniweza.
Habari za mchana.
Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Hello, hello Tanzania. Hello, hello upendo wa kweli. Hello, hello Tanzania. Hello, hello mapenzi ya dhati.
Tuimbe, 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 tuimbe. Ikiwa sitakuwepo kesho, yote nilofanya kwa taifa langu yatachipua na kuonekana tena. Naisikia moyoni raha ya upendo huu iliyonizunguka kwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu bendera
Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ndugu Peter Lwanda, mwakilishi wa mtendaji mkuu wa TASAF, ndugu viongozi wote kutoka Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, TASAF na Secretariat ya Ajira na Idara ya Habari Maelezo, ndugu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Naomba niwakaribishe kwa mara nyingine tena kwenye mkutano wetu ambapo serikali imekuwa ikizungumza na Watanzania kuwaeleza kitu gani tumefanikiwa tunapoelekea miaka 60 ya maadhimisho ya muungano wetu. Leo ni zamu ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uzungumze na Watanzania kupitia vyombo hivi vya habari, na mwisho tutawapa nafasi Ili waweze kukuuliza maswali kwa lengo la kuwafanya Watanzania wauelewe zaidi muungano na mafanikio yake. Naomba Mheshimiwa Waziri nikukaribishe hapa mbele, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Lakini pia napenda kutumia fursa hii kuwashukuru kwa utayari wenu wa kushirikiana na ofisi yetu kila tunapohitaji katika jukumu la kuelimisha na kuhabarisha wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya kiutumishi na utawala bora. Ndugu wanahabari, tarehe 26 Aprili mwaka 2024 ni kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maadhimisho haya ni matokeo ya muungano wa mataifa mawili huru ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Mataifa haya yaliingia mkataba wa muungano mwaka 1964 na kuanzishwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 60 ya muungano tumeona na kushuhudia wazi mafanikio mbalimbali yaliyopatikana kupitia muungano wetu katika eneo la utumishi wa umma na utawala bora. Mafanikio haya yanatokana na azma ya waasisi wa taifa letu pamoja na viongozi wetu wakuu wa serikali zote mbili wa sasa, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kuboresha na kuendeleza ushirikiano ulioanzishwa na waasisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru na kuwapongeza kwa dhati viongozi wetu hawa kwa kudumisha muungano wetu. Ndugu wanahabari, kipindi cha miaka 60 Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa mujibu wa hati idhini ambayo imeainishwa mgawanyo wa majukumu serikalini, ina majukumu yafuatayo: Kwanza, kusimamia uendelezaji sera katika utumishi wa umma, utawala bora, utawala na utumishi wa umma, usimamizi wa rasilimali watu na mishahara, usimamizi wa mifumo ya uendeshaji wa serikali, usimamizi wa mifumo wa utendaji kazi wa kila siku serikalini, uendelezaji rasilimali watu, ukuzaji wa maadili katika utumishi wa umma, usimamizi wa serikali mtandao na usimamizi wa anuwai za jamii katika utumishi wa umma. Ofisi hii pia ina dhamana ya kusimamia masuala ya utawala bora na vile vile ina jukumu la kusimamia taasisi fungamanishi zinazoshiriki katika kuleta maendeleo na ustawi wa wananchi hapa nchini. Ndugu wanahabari, pamoja na majukumu niliyotaja hapo juu, ofisi hii inatekeleza baadhi ya majukumu katika muungano. Majukumu hayo ni ajira katika utumishi wa umma. Jukumu hili linatekelezwa kupitia Sekretarieti ya Ajira katika utumishi wa umma na mpango wa kunusuru kaya maskini, jukumu linalotekelezwa kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii, yani TASAF. Ndugu wanahabari, nitazungumzia kwa kirefu majukumu hayo yanayotekelezwa katika muungano kama ifuatavyo. Mosi, ajira katika utumishi wa umma. Ndugu wanahabari, kama mnaofahamu, rasilimali watu ni rasilimali wezeshi katika rasilimali zote. Kwa msingi huo, ili nchi yoyote iweze kusonga mbele, hatuna budi kuweka misingi mizuri ya kusimamia vizuri rasilimali hii. Ndugu wanahabari, wakati huu nchi yetu ikitimiza miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma nayo inatimiza miaka 15 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2009.
Kwa mujibu wa kifungu cha 29(1) cha Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298 iliyorejewa mwaka 2019, Sekretarieti ya Ajira ina jukumu la kuratibu mchakato wa ajira katika utumishi wa umma. Aidha, Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298 na kanuni zake za mwaka 2003 zimeweka utaratibu wa wazi wa ajira katika utumishi wa umma na kuondoa dosari zilizokuwepo hapo awali. Aidha, ajira ilikuwa miongoni mwa kero za Muungano kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini kwa sasa imeondoka katika orodha ya kuwa kero. Lakini ili kutatua kero hii ya Muungano, serikali iliweka utaratibu wa muda wa mgao wa ajira uliokubalika kutumika, ambapo ni 79% kwa Tanzania bara na 21% kwa Tanzania Zanzibar. Huu ndio mgawanyo wa uwiano wa ajira za sekta za kimuungano. Utaratibu huu unatekelezwa kwa mujibu wa waraka wa serikali wa tarehe 10 Mei mwaka 2013. Ndugu wanahabari, serikali ya Muungano imekuwa ikitoa fursa sawa za ajira kwa wananchi wote wa Tanzania ambao wanaomba ajira na kuwa na vigezo stahiki katika elimu, uzoefu na sifa husika. Ajira zote hutangazwa kwa umma kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inayopatikana kwa anwani ya www.ajira.go.tz na kupitia mitandao ya kijamii inayoendeshwa na ofisi hii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Ili kuwafikia wadau na walengwa kwa ajira haraka na kwa gharama nafuu, katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imejenga mfumo wa kidijitali wa ajira serikalini ujulikanao kwa jina la Ajira Portal. Mfumo huu humwezesha mtafuta fursa za ajira kuweka taarifa zake binafsi kama vile vyeti vya taaluma, cheti cha kuzaliwa, taarifa za wadhamini na wasifu wake katika mfumo huo. Ndani ya mfumo wa Ajira Portal lipo eneo linalowezesha mwombaji kujisajili ili aweze kupokea taarifa za uwepo wa nafasi za kazi serikalini mahala popote alipo kupitia barua pepe yake na simu ya kiganjani, yani job alert. Waombaji wanapofikisha 75% ya taarifa muhimu ndani ya mfumo wa Ajira Portal, mfumo huu unamwezesha kuomba nafasi za kazi ambazo sifa zake zinalingana na kiwango cha elimu. Ndugu wanahabari, kutokana na kukua kwa teknolojia, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imejenga programu ya rununu, yani Ajira Portal Mobile App, inayopatikana kwenye Play Store na App Store za simu janja ili kuwarahisishia waombaji fursa za ajira kupata taarifa ya uwepo wa ajira za ajira kiganjani mwako. Waombaji wa fursa za ajira wasio na simu janja wanaweza kujisajili kupitia kikoa cha serikali cha *152*00# na kisha kubofya namba 3 ajira na utambuzi, na kisha kuendelea kufuata maelekezo ya namna ya kujisajili. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Muungano, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imekuwa ikifanya kazi na Tume ya Utumishi wa Umma Zanzibar inayoratibu masuala ya ajira kwa utumishi wa umma ili kurahisisha zoezi la kutangaza nafasi za kazi na kuwafikia waombaji walio wengi kwa uharaka zaidi. Katika kuimarisha zaidi muungano wetu, wataalamu wa rasilimali watu na hasa wanaojihusisha na masuala ya ajira kwenye nyakati mbalimbali wamekuwa wakibadilishana uzoefu. Ushirikiano huu umekuwa chachu ya kuendelea kudumisha muungano wetu kwa kupata watumishi wenye sifa na weledi wa kutosha kokote kule walipo katika sehemu zetu hizi mbili za muungano.
Miongoni mwa taasisi ambazo watumishi wake wamepitia mchakato wa ajira unaoendeshwa na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ni pamoja na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Wizara ya Fedha, Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imedhamiria kuondoa changamoto nyingi zinazowakabili waombaji wa fursa za ajira nchini kwa kuendesha usaili wa kuandika au mchujo kwa njia ya kidijitali kwa lengo la kuwafikia waombaji wote mahala popote walipo Tanzania bara na Zanzibar. Ili kukabiliana na changamoto iliyokuwepo, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imesanifu na kujenga mfumo wa kufanya usaili kwa njia ya kielektroniki, yani online aptitude test system, na mfumo huo umekamilika na umeanza kutumika. Ndugu wanahabari, mfumo huu utawezesha wasailiwa kufanya usaili wa kuandika, yani mchujo, kwa njia ya kidijitali katika eneo la karibu na mahala anapoishi, kutumia muda mfupi, kuepuka gharama za usafiri, malazi na changamoto mbalimbali kama ajali na nyingine. Kwa hivyo kwa sasa kwa njia hii mchujo utafanyika maeneo ambako waliko wananchi au waombaji wa nafasi hizi. Kwa hatua za mwanzo, usaili huu utafanyika katika vituo maalum katika taasisi za umma na binafsi. Vituo hivi ni pamoja na vyuo vya ufundi stadi, yani VETA, vyuo vikuu vya umma na binafsi, baadhi ya vyuo vya kati vya umma na binafsi, vyuo vya walimu na baadhi ya sekondari zenye miundombinu ya maabara za kompyuta zilizounganishwa na huduma za intaneti. Hivyo, ili kuepuka usumbufu, watafuta ajira wote kutoka pande mbili za muungano watatakiwa kufahamu akaunti zao, nywira na kuwa mahiri katika matumizi ya kompyuta. Eneo la pili ambalo ni la muungano ni mpango wa kunusuru kaya masikini, yani TASAF. Lengo la serikali ya awamu ya sita na awamu zilizopita zilizoongozwa na Chama cha Mapinduzi ni kupunguza na kuondoa umaskini wa kipato ili nchi yetu iwe na maendeleo tunayoyatarajia. Mfuko wa maendeleo ya jamii, yani TASAF, ulianzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2000 kama mojawapo ya mikakati ya serikali katika kupambana na umaskini kwa kutumia dhana ya ushirikishaji jamii. Madhumuni ya kuanzishwa kwake ilikuwa pia ni kusaidiana na taasisi zingine za serikali ili kupambana na umaskini wa wananchi wake katika maeneo ya vijijini na pembezoni mwa miji. Aidha, TASAF imetekelezwa katika awamu tatu tangu kuanzishwa kwake mwaka hadi sasa. Ndugu wanahabari, TASAF imekuwa ikitekeleza kwa awamu tangu kuanzishwa kwake. Awamu ya kwanza ya TASAF ilianza mwaka 2000 hadi 2005 na ilijumuisha maeneo ya utekelezaji 42, ambapo 40 ni ya Tanzania bara na mawili ni ya Zanzibar, yaani Unguja na Pemba. Jumla ya miradi 1704 ya huduma za jamii yenye thamani ya shilingi bilioni 72 ilitekelezwa kupitia mpango huu wa TASAF ya kwanza. Awamu hii ilitekelezwa kwa mafanikio makubwa katika kuwapatia wananchi huduma muhimu za kijamii katika sekta mbalimbali ikiwemo za maji, elimu, miundombinu na afya. Ndugu wanahabari, awamu ya pili ya TASAF ilianza kutekelezwa mwaka 2005 hadi 2013 ili kuendeleza mafanikio yaliyopatikana katika awamu ya kwanza kwenye maeneo mengine ambayo awamu hii ilitekelezwa katika halmashauri zote za Tanzania bara na wilaya zote za Tanzania Zanzibar. Jumla ya miradi 12,347 ya huduma za jamii yenye thamani ya shilingi bilioni 430 ilitekelezwa wakati wa awamu hii ya pili ya TASAF.
Katika kipindi cha utekelezaji wa TASAF awamu ya kwanza na ya pili, wananchi walishiriki vyema kutekeleza miradi mbalimbali iliyoboresha upatikanaji wa huduma za jamii. Mbali na miradi ya kuboresha miundombinu kama vile barabara, maji, masoko, huduma za afya na elimu, ustawi wa jamii na mazingira, wananchi katika makundi mbalimbali walitekeleza miradi ya kuongeza kipato ambayo iliwasaidia kukabiliana na umaskini. Ndugu wanahabari, awamu ya tatu ilianza kutekelezwa mwezi Agosti mwaka 2012. Awamu hii inatekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini kwa lengo la kuziwezesha kaya masikini kuongeza kipato, fursa na uwezo wa kugharimia mahitaji muhimu. Utekelezaji wa mpango huu umegawanyika katika vipindi viwili vya miaka 5 kwa kila kipindi. Kipindi cha kwanza kilianza mwaka 2012 na kukamilika mwaka 2019, na kipindi cha pili kilianza kutekelezwa Disemba mwaka 2019 baada ya kukamilika kwa utekelezaji wa kipindi cha kwanza, na utekelezaji utakamilika mwezi Septemba mwaka 2025. Ndugu wanahabari, moja kati ya shughuli kuu za mpango wa TASAF awamu ya tatu kipindi cha kwanza ilikuwa ni utoaji wa ruzuku kwa kaya za walengwa. Katika kipindi cha kwanza kiasi cha shilingi bilioni 968.7 zilikuwa zimehawirishwa kwa kaya za walengwa zipatazo 1,118,752 katika vijiji, mitaa na shehia 9831. Hali kadhalika katika kipindi cha pili hadi kufikia Juni mwaka 2023 kiasi cha shilingi bilioni 696.7 zimehawirishwa kwa kaya za walengwa zipatazo 1,371,916 katika vijiji, mitaa na shehia 17,260. Aidha, mpango umekuwa ukitekeleza miradi ya ajira ya muda ambapo unatoa ajira kwa muda kwa kaya ya walengwa ili kuongeza kipato cha kaya na kuiwezesha jamii kupata rasilimali itakayochochea maendeleo ya sehemu husika. Jumla ya miradi 17,421 imetekelezwa ambapo kaya zipatazo 676,610 zilishiriki katika kazi katika sekta mbalimbali za kutoa huduma kwa jamii kama vile afya, elimu, maji na kulipwa ujira wao. Miradi mingine ililenga kutatua changamoto zinazohusu mawasiliano, usafirishaji na utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Vile vile mpango katika kipindi cha pili cha awamu ya tatu ulitekeleza afua za kukuza uchumi wa kaya ambayo unahusiana na uhamasishaji wa uundaji wa vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza kwenye miradi ya uzalishaji mali. Vikundi 46,569 vyenye wanachama 627,508 vilianzishwa. Ndugu wanahabari, TASAF awamu ya tatu kwa sasa inatekeleza kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini ambao kinafanyika katika mamlaka ya maeneo ya utekelezaji 186 ya Tanzania bara na Zanzibar, ikihusisha halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji ya Tanzania bara na Unguja na Pemba. Kwa upande wa Zanzibar, lengo ni kuziwezesha kaya za walengwa kutumia fursa ya kuongeza kipato na kutumia huduma za kijamii na kiuchumi kwa kuwekeza katika kujenga na kuendeleza watoto wao ambao ni rasilimali watu. Katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano, mpango huu umekuwa na manufaa makubwa, mathalani katika eneo la uhawilishaji ruzuku kwa walengwa, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 824.4 kililipwa kwa kaya masikini 1,321,098 Tanzania bara na shilingi bilioni 41.2 ililipwa kwa kaya masikini 818 Zanzibar, ili kuziwezesha kumudu gharama za msingi za maisha na kupeleka watoto shule na kliniki. Vile vile TASAF iliandaa mpango wa miradi ya kutoa ajira za muda kwa kaya za walengwa ili kuongeza kipato kwa washiriki kufanya kazi katika miradi iliyoibuliwa na jamii wao yenyewe kwa kulipwa ujira. Tanzania bara miradi 27,161 ya muda iliibuliwa na kutekelezwa katika vijiji na mitaa 9,891 ambapo walengwa 626,620 walipata ajira ya muda na kulipwa kiasi cha shilingi bilioni 110.4. Wakati Unguja na Pemba katika shehia 244 miradi 704 iliibuliwa na kutekelezwa na walengwa 35,754 ambapo walilipwa ujira wa kiasi cha shilingi bilioni 13.2. Ndugu wanahabari, kumekuwa na mpango wa kuendeleza na kuboresha miundombinu ya kudumu ya jamii ambapo miradi 77,000 ya kuendeleza miundombinu katika sekta ya elimu, afya na maji yenye thamani ya shilingi bilioni 3.6 imetekelezwa katika halmashauri 50 za Tanzania bara, wakati miradi 20 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.9 imetekelezwa Pemba na Unguja kwa lengo la kuimarisha miundombinu ya huduma za jamii katika maeneo husika. Kupitia mpango huu, serikali ya awamu ya sita imekuza uchumi wa kaya maskini kwa kuhamasisha walengwa kuunda vikundi vya kuweka na kuweka akiba na kukopeshana na kuwekeza kwenye miradi ya uzalishaji mali ili kuinua kipato cha kaya. Tanzania bara vikundi vya kuweka akiba 26,842 vyenye wanachama 358,846 viliundwa katika mamlaka za maeneo ya utekelezaji na viliweza kuweka akiba ya kiasi cha shilingi bilioni 6.3. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi bilioni 2.7 kilitolewa kama mikopo kwa wanachama wake, na kwa upande wa Unguja na Pemba jumla ya vikundi 3211 vyenye wanachama 45,948 vimeundwa na vimeweza kukusanya jumla ya akiba ya shilingi bilioni 1.6. Kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 365.9 kilikopeshwa kwa wanachama. Wanahabari, hadi Machi 2024 walengwa wamepewa mafunzo ya stadi za msingi za kuendesha shughuli za kiuchumi kwa pande zote za Muungano, ikiwa Tanzania bara ni walengwa 27,964 kutoka halmashauri 33 walipopatiwa mafunzo na ruzuku za uzalishaji wa kiasi cha shilingi bilioni 8.6, na kwa Unguja na Pemba walengwa 23,399 na walipewa ruzuku ya kiasi cha shilingi bilioni 8.9. Fedha hizo ni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi yao ya uzalishaji na kuongeza kipato cha kaya. Ndugu wanahabari, ili kupima matokeo ya utekelezaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii, yani TASAF, ulifanyiwa utathmini ambapo ilionyesha kuwa mpango umechangia kwa kiasi kubwa katika kuboresha maisha ya walengwa na kupunguza umaskini. Baadhi ya matokeo ni kama vile kupunguza kiwango cha umaskini uliokithiri kwa 8% na kuongezeka kwa uwezo wa kaya kumudu gharama za mahitaji ya msingi ya kaya kwa 10%. Kuongezeka kwa idadi ya walengwa wanaoshiriki katika shughuli za kilimo na ongezeko la matumizi ya pembejeo ambazo zinaongeza tija kwenye uzalishaji. Ongezeko la uandikishwaji na mahudhurio shuleni kwa watoto kutoka kaya maskini kwa 6%. Ongezeko la matumizi ya huduma za afya miongoni mwa kaya za walengwa na kuongezeka kwa mahudhurio kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa watoto wenye umri kati ya miaka 0 mpaka 24 kutoka kaya maskini, na yenyewe ilikuwa ni eneo ambalo tathmini imeonyesha mafanikio. Lakini pia kuongezea kwa akiba na rasilimali za kaya ambazo zinawezesha kaya kujikinga na majanga yanapotokea, kuboresha makazi ya kaya kwa kujenga nyumba bora kwa kutumia matofali ya kuchoma au saruji na kupaua kwa mbao na kuzifunika kwa bati. Tathmini hii ilifanywa na taasisi bobezi katika eneo hilo ambazo ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Tanzania Bara na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar. Ndugu wanahabari, ofisi hii pia imeendelea kuimarisha muungano kwa kuwa na ushirikiano katika maeneo mbalimbali ikiwemo utengenezaji na usanikishaji wa mifumo ya TEHAMA, jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa, kubadilishana uzoefu na utaalamu katika utunzaji na uhifadhi wa kumbukumbu na nyaraka, lakini pia kuhamasisha na kukuza maarifa ya ujuzi kwa watumishi wa umma. Ndugu wanahabari, nitaelezea kwa kina ushirikiano uliopo katika maeneo haya. Kwanza ni katika utengenezaji na usanikishaji wa mifumo ya TEHAMA. Mifumo ya kielektroniki imeendelea kuleta mageuzi ya kiutendaji na utoaji wa huduma na imesaidia kutatua kero za watumishi wa umma na kuweka uwazi wa uwajibikaji kwa wapokeaji wa huduma na kusogeza huduma karibu na wananchi. Lakini pia kubaini mahitaji halisi ya watumishi katika utumishi wa umma, lakini pia kudhibiti udanganyifu katika michakato ya mishahara. Ndugu wanahabari, kupitia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mamlaka ya Serikali Mtandao yani EGA na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ kupitia Wakala wa Serikali Mtandao yani EGAZ, katika kipindi cha miaka 60 zimekuwa na ushirikiano wenye manufaa makubwa, ikiwa ni pamoja na usanikishaji wa mifumo muhimu ya TEHAMA, mathalan mfumo wa barua pepe, mfumo wa vibali vya utumishi wa umma na kusafiri nje, mfumo wa ukusanyaji wa mapato ZAN malipo na pamoja mapato kwenye miradi yetu ya maji, mfumo wa ofisi mtandao yani e-office, mfumo wa kusimamia utendaji kazi na rasilimali za taasisi yani ERMS. Mifumo mingine ni mfumo wa kuendesha vikao vya baraza la wawakilishi e-wawakilishi, mfumo wa kuratibu vikao vya bodi za wakurugenzi na management, mfumo wa pamoja wa kielektroniki wa uondoshaji wa shehena maeneo ya forodha, mfumo wa ajira kwa watumishi wa umma yani ZAN ajira, mafunzo ya usalama wa mtandao cyber security, huduma za ukaguzi wa usalama wa mifumo na baadhi ya taasisi za SMZ, kuendesha mafunzo ya viwango na miongozo ya serikali mtandao, huduma za mfumo wa kutumia ujumbe mfupi wa maeneo yani MGOV na huduma za hifadhi ya mifumo. Haya yote yamefanyika kwa mashirikiano ya pande zote hizi mbili kutokana na uwezo uliojengeka katika pande zote mbili za muungano. Ndugu wanahabari, kupitia Wizara ya Fedha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewezeshwa na EGA kwa kushirikiana na EGAZ kuwa na mfumo wake wa malipo kwa kuifanyia marekebisho mfumo wa GEPG unaotumika Tanzania bara ili kuendana na mahitaji ya upande wa Zanzibar. Vile vile mfumo wa ankara za maji yani majis umesanikishwa na unatumika kwenye mamlaka za maji kule Zanzibar yani ZAWA, na huku bara mfumo kama huu upo na wenyewe unatumika. Na hii yote ni ili kuboresha huduma za utoaji wa ankara kwa wateja. Maeneo mengine ya ushirikiano katika mamlaka ya serikali mtandao na wakala wa serikali mtandao Zanzibar ni pamoja na kujenga uwezo wa usimamizi wa usalama wa mifumo na mtandao, kufanya kazi kwa pamoja na kuimarisha ushirikiano wa kiufundi katika maeneo ya miundombinu ya mitandao na mifumo. Huko nyuma pengine tungeweza kufanya marudio ya kwenda kutafuta ujuzi nje ya nchi, lakini unaona tunaweza kujenga mifumo yetu kwa kushirikiana kwa pamoja na kutumia uwezo ulioko nchini kwa upande zote za muungano. Pale ambapo wana jambo ambalo wanalijua sisi hatulijui, wanaleta ule ujuzi, na pale ambapo tuna jambo tunalolijua sisi na wenyewe hawalijui, tunapeleka ujuzi na kwa hivyo tunapunguza gharama ya serikali. Hii ndiyo faida nyingine ya muungano. Eneo jingine ambalo tunafanya kwa mashirikiano ni kuzuia na kupambana na rushwa. Katika ofisi yetu suala la ushirikiano linajitokeza pia katika kuzuia na kupambana na rushwa kupitia taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Katika miaka 60 ya muungano, kwa kuzingatia awamu zote zilizopita na hii inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, inaendelea kutekeleza jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa ili wananchi waweze kupata huduma bora. Ndugu wanahabari, kupitia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, kwa kutambua kuwa skauti ni suala la muungano, TAKUKURU kwa ushirikiano na mamlaka ya kuzuia na rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, yani ZAECA, zimeunda timu ya uratibu wa kitaifa yenye wajumbe kutoka chama cha Scout Tanzania, ZAECA na TAKUKURU ili kuimarisha ushirikiano katika jitihada za kupambana na rushwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa eneo la kutoa elimu juu ya ubaya wa rushwa. Ushirikiano huu ni muhimu sana kwa ustawi wa taifa, kwa kuwa skauti wapo katika kundi la vijana na ni jeshi kubwa ambao tumeshuhudia likitoa mchango chanya katika matukio mbalimbali ya kijamii na kitaifa. Vijana hawa kupitia ushirikiano huu wameelimishwa kuhusu madhara na jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili kuwaelimisha vijana wenzao na jamii kwa ujumla katika maeneo yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Ndugu wanahabari, ushirikiano huo umeanzisha chama dada cha skauti wanawake, yaani Tanzania Girls Guides Association, ili kuongeza wigo wa kuwashirikisha vijana wa kike katika mapambano dhidi ya rushwa, kwa kuwa rushwa ya ngono huwaathiri zaidi watoto wa kike katika maeneo mbalimbali. Ndugu wanahabari, eneo la tatu katika sehemu hii ni kubadilishana uzoefu na utaalamu katika utunzaji na uhifadhi wa kumbukumbu na nyaraka. Kumbukumbu na nyaraka ni nyenzo muhimu katika utendaji wa kazi serikalini na taasisi zake. Bila ya kuwa na kumbukumbu sahihi, hatuwezi kujua tunakotoka na tunakokwenda, na hivyo kushindwa kufikia maamuzi sahihi kwa wakati. Kumbukumbu hutumika kama kielelezo katika uwajibikaji na ni nguzo muhimu katika utawala bora. Ili serikali iweze kufikia lengo hilo la kuwezesha umma kujua mwenendo wa serikali yao, lazima kuwe na kumbukumbu zinazotunzwa vizuri na zinazopatikana kwa urahisi. Kukosekana kwa taarifa sahihi na kwa wakati unaofaa kunaweza kuwafanya watendaji wa serikali kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, na hivyo kusababisha ucheleweshaji wa maamuzi au kutolewa kwa maamuzi yasiyo sahihi na yasiyokidhi matarajio ya wananchi. Aidha, ukosefu wa kumbukumbu hutoa mianya ya rushwa na ubadhirifu kwa mali ya umma, matumizi mabaya ya madaraka na hata kuchelewesha au kuzuia haki kutendeka. Kasoro hizi huchangia sana katika kuzorotesha maendeleo na ya uchumi wa taifa na malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu serikali yao na taasisi zake. Ndugu wanahabari, Muungano umeendelea kuimarishwa kupitia idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa Tanzania bara na idara ya nyaraka za kumbukumbu Zanzibar, ambapo kwa pamoja tunaratibu na kuandaa kushiriki katika makongamano ya kuwaenzi waasisi wa taifa, yaani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, ambao kimsingi hao viongozi wakuu waasisi hao wawili wanayo sheria yao ya waasisi wa taifa letu, tofauti na viongozi wengine wakuu wa nchi ambao pia wizara hii tunawatizama na kuwatunza. Pia idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa Tanzania bara inashirikiana idara ya nyaraka na kumbukumbu Zanzibar kuweka mifumo ya utunzaji wa kumbukumbu za kiutendaji katika baadhi ya wizara na serikali za mapinduzi Zanzibar, serikali ya mapinduzi Zanzibar.
na kisha kubadilishana uzoefu na utaalamu katika utunzaji na uhifadhi wa kumbukumbu na nyaraka za taifa. Ndugu waandishi wa habari, idara hizi zinashirikiana kwa pamoja kwenye mikutano ya vyama vya kitaaluma vya kitaifa na kimataifa vinavyohusika na masuala ya utunzaji na hifadhi wa kumbukumbu na nyaraka kama vile Eastern and Southern African Branch of the International Council on Archives na ile ya International Council on Archives ICA na chama cha wataalamu wa kumbukumbu na nyaraka Tanzania, yani TRAMPA. Na ndio maana mliona mkutano ule ulifanyika kati ya pande mbili za muungano wa Umoja wa Watunza Kumbukumbu wa Tanzania Bara na Zanzibar, wameungana na hiyo wanachama cha pamoja. Ndugu waandishi wa habari, idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa Tanzania Bara inashirikiana pia na idara ya nyaraka na kumbukumbu ya Zanzibar kufanya ziara za mafunzo ili kubadilishana uzoefu na taaluma katika utunzaji wa hifadhi na kumbukumbu na nyaraka kati ya taasisi zenye dhamana na uhifadhi na management ya kumbukumbu na nyaraka. Eneo lingine la nne katika sehemu hii ni kuhamasisha na kukuza maarifa na ujuzi wa watumishi wa umma. Ndugu wanahabari, mwaka 2022 Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania na Chuo cha Utumishi wa Umma Zanzibar ziliingia makubaliano na mashirikiano ya miaka mitano kuanzia mwaka 2022 hadi 2027, na makubaliano hayo yatahuishwa pindi yatakapokuwa yamekamilika kwa makubaliano ya pande zote mbili. Makubaliano haya yalisainiwa na wakuu wa vyuo vyote hivi viwili kwa lengo la kuhamasisha na kusaidia kukuza maarifa, ujuzi na utendaji kazi wa watumishi wa umma wawapo kazini. Aidha, ili kudumisha mshikamano, walikubaliana pia kufanya uendelezaji wa pamoja wa shughuli za kitaaluma kwenye maeneo ya mafunzo, tafiti, machapisho na shughuli za kitaalamu. Katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, makubaliano haya yameleta mafanikio makubwa katika kuandaa na kuendesha kwa ushirikiano programu za mafunzo ya kuboresha utendaji kazi wa watumishi wa umma kwa pande zote za Muungano. Lengo kubwa likiwa ni kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika utumishi wa umma. Mafanikio mengine ni kuendesha mafunzo, washa, semina na mikutano ya kitaifa na kimataifa katika masuala mbalimbali yanayohusu utumishi wa umma. Hadi sasa taasisi zetu hizi mbili zimeweza kubadilishana mitaala ya mafunzo ya muda mrefu katika kada ya uhazili na kushirikiana katika utumiaji wa vifaa na nyenzo vya kufundishia na kujifunzia vilivyopo katika vyuo vyetu hivi viwili. Ndugu wanahabari, mwisho nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya kwa kushirikiana na ofisi yetu katika kuhabarisha umma kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na utumishi wa umma na utawala bora. Binafsi niwahakikishie kwamba ofisi yetu itaendelea kushirikiana nanyi ili umma wa Tanzania upate habari sahihi kuhusu utekelezaji wa majukumu ya ofisi hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, kwa taarifa yako nzuri. Na sasa ni zamu ya wanahabari wenzangu kukuuliza maswali. Ndugu wanahabari, karibuni kwa maswali. Hakuna mikono. Mheshimiwa bado wanatafakari, wanasema wamekuelewa, kwa hiyo hakuna maswali.
Asante sana. Asante.
Kwamba ndani ya miaka 60 eneo la ajira kwa pande zote mbili za muungano ni moja ya eneo lililofanikiwa kwa kiasi kikubwa, na pia eneo la huduma za jamii, maendeleo ya eneo la huduma za jamii ambazo zinagusa moja kwa moja maisha ya Mtanzania, ambalo linasimamiwa na TASAF, limeshughulikiwa kwa ukamilifu wake kwenye pande zote za muungano, na hivyo ni eneo ambalo limesaidia katika kuimarisha mafanikio ya muungano wetu. Lakini sio hapo tu, tumemsikia mheshimiwa akizungumza ni kwa namna gani teknolojia imeimarishwa kwa pande zote za muungano, lakini kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo hakuna anayebaki nyuma ndani ya muungano wetu. Hatuna budi kufurahi na kuendelea kuzungumza yaliyo mema kwa lengo la kuimarisha muungano wetu. Bila shaka kupitia kwenu nyinyi wanahabari na vyombo vya habari vinavyorusha moja kwa moja kwa Watanzania, basi ninaamini leo watakuwa wameelewa eneo la management ya utumishi wa umma na utawala bora linagusa vipi katika kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa, nakushukuru, lakini pia nawashukuru wanahabari. Pamoja na kwamba hawakuwa na maswali, hii inaonyesha wamekuelewa ipasavyo. Naomba tu kusema kwamba tumefikia mwisho wa mkutano huu, lakini tuna mkutano mwingine ambapo tutakuwa na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni. Kwa hiyo naomba tumruhusu Mheshimiwa Waziri George Simbachawene na viongozi kutoka ofisi yake alioambatana nao ili muweze kuendelea na shughuli nyingine za kitaifa, na sisi wanahabari tutaendelea kusubiri mkutano ujao. Karibuni sana na hongereni sana.
Ulianza udogo ukakazana mwendo, wakasema vijana njoni tulijenge. Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichowaza ni kesho ya sisi watoto. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee.
Nitaitunza
Nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu, nchi yangu ni uhai wangu, ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaijenga.
Wakaja vijana wakasikilizana, wakasema hello hello Tanzania.
Kwa udugu wa damu tusibadili mwenendo, tulinde tudumishe Utanzania.
Kwa machozi na jasho tukaze na mwendo, tuiwaze kesho ya ndugu zetu wadogo.
Nchi yetu ni urithi wetu, zawadi ya pekee tuitunze.
Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Takulinda kwa moyo wangu,
Nchi yangu ni uhai wangu,
ni urithi wangu, yeah.
zawadi ya
Takujenga Tanzania.
Toa baga nipe ugali wa ujaga, toa energy drink nipe supu ya pesa. Toka Dar mpaka Kigoma nacheza mchiriku mdumange baikoko muheza.
Ekechibuku rubisi ya mambege tapendeza, mtosi keka machalari hapo mzee umeshaniweza.
Zawadi ya pekee
You are the bar on the beat.
Mikono yangu juu, naisifu hello, upendo wa kweli. Hello, hello Tanzania. Hello, hello mapenzi ya dhati.
Tuimbe, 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 tuimbe. Yeah. Ikiwa sitakuwepo kesho, yote nilofanya kwa taifa langu yatachipua na kuonekana tena. Naisikia moyoni raha ya upendo huu iliyonizunguka kwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru.